Sifu zaidi. Asante kwa ajili ya wakati huu Mungu. Baba, tuna kila sababu ya kukurudishia sifa. Asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kuachilia neema katikati ya watoto wako, neema ya uhai, neema ya nguvu, neema ya kukusifu Bwana. Tuseme nini mbele zako Mwokozi? Kwa maana uwezo wako ni wa ajabu Mungu, matendo yako ni makubwa, yanatisha kama nini. Tazama, tunanyenyekea mbele ya madhabahu yako, tunashuka machoni pako Mfalme Jehova Shama, tunalitia jina lako lenye nguvu, tunalitia jina lako ambalo halijawahi kushindwa Mwokozi. Baba, tazama tuko mbele zako e Bwana, kwa mioyo iliyojaa unyenyekevu, tunaliita jina lako lenye uweza, jina lenye ushindi e Bwana. Katikati yetu Mungu, ukaseme nasi, ukatembee nasi e Bwana, ukasimame nasi Mungu wa mbinguni, nasi tukapate kusimama katika kusudi lako. Tazama Bwana, tuko mbele zako wakati huu, tunahitaji kusikia neno lako, neno ambalo lenye nguvu, neno ambalo linaenda kutuimarisha katika maisha yetu ya wokovu. Baba, likapate kuzaa matunda, na zaidi yote Bwana, watoto wetu tunaendelea kuwasogeza mbele ya madhabahu yako. E Bwana, uliye mwanzo wa watoto hawa, wewe uliye mwanzo wa baraka ambao Mungu umetupa watoto kama zawadi. Baba, kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi, hatuwezi Mwokozi. Tazama, tunautazama msalaba wako, ndipo tunapoona ushindi wako juu ya watoto wetu. E Bwana, ukatembee nao Baba, ukatembee nao Bwana. Baba, ukatembee nao watoto Baba, ukatembee ukawashike wanapokuwa mashuleni. E Bwana, usiwaache wala kuwapungukia Mwokozi. Baba, tusaidie, tusaidie Jehova Jire, tusaidie Jehova Shama, tusaidie Mwokozi. Hatujui kuomba, lakini kwako Bwana hakuna kusaidia. Baba, ukatusaidie juu ya kuwalea watoto. Yamkini tumesimama mbele zako tofauti na mapenzi yako, tusaidie, tusaidie Mwokozi. Tazama wakati huu Mungu, tunapoenda kusikiliza neno lako, Roho Mtakatifu yeye ni mwalimu wetu ambaye ataenda kutufundisha saa hii Bwana, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.